Unajua nyimbo zako zimeweka alama kubwa sana. Vijana wako Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Rayvanny wimbo wa Salome, akatumia vionjo vyako pale, si ndio? Na ni jambo ambalo ni story ambayo ilikuwa kubwa, watu wakaizungumza kwa namna tofauti tofauti.
Sasa pale Diamond alivyotoa Salome, mimi nilikuwa kijijini, lakini nilikuwa Mwanza.
Ndio.
Sasa akatokea jamaa akanambia njoo tufanye jambo. Sasa mimi sina nauli hata shilingi 100. Sasa naendaje kufanya jambo na ananiambia ni la pesa na ni la haraka? Ilibidi lile gari langu niliuze 300,000. Makitu ile. Niliuza 300,000 nikaenda. Kufika kule wakanipa maisha ya Kiulaya. Yaani ndani ya siku moja utafikiri huko Marekani ni nyumba.
Au jamaa kina nani sasa?
Hao walioniita walikuwa ni wanasheria, mawakili, wametoka Ulaya, ni wahaya waliosoma. Wameniita kwamba niende nikamshtaki Diamond kwa nini ametoa nyimbo ya Salome.
Ndio.
Na wakati wamenisikia nahojiwa kwenye redio na kwenye waandishi wa habari nikisema sijapewa pesa, nalalamika.
Chochote.
Sasa tumshtaki ili apate kunilipa. Nilipofika pale mimi niliwageuka nikamwambia mimi nimeshalipwa milioni 20. Sikuambia hata changamoto ya kuuza gari. Kaambia mimi nilishalipwa na mkataba na Diamond wa kwenda kufanya naye nyimbo ya Salome hii hii kuirudia pamoja na Rayvanny. Hivyo basi kama mmeniita hapa mmepoteza muda wenu. Kumbe mimi nina maumivu ya kuuza gari langu 300,000. Alafu Diamond sina hata mawasiliano naye. Na wala sina hata ubia wowote mimi na Diamond. Na hilo swala nalibeba mimi kama mimi.
Kama wewe.
Alafu walinitukana. Alafu akanambia toka utakufa maskini wewe. Kaambia poa. Nitakufa maskini sawa. Nikatoka kama naenda kukojoa hivi. Tukachukua tubegi twangu na watoto wangu waliokuwa wamenisindikiza, tukarudi nyumbani, tukapanda usafiri, tukarudi Mwanza.
Sasa natamani kufahamu hapo hapo. Wewe kipindi kile ma interviews ulikuwa unasema kwamba Diamond Platnumz hajakulipa wala, kwani ruksa aliomba ama ulisikia tayari ameshapanda nayo?
Mimi yeye naona alipitia kwanza kwa bosi wangu kama nilivyokueleza. Hatimiliki alikuwa nayo yeye na nyimbo zote akisema ni zake, okay? Basi kwa hiyo alichokifanya nahisi kama aliongea na yeye. Na mimi kila mtu anayeniuliza naambia mimi nilishapokea pesa kwa Diamond milioni 20.
Na kwa nini uliamua kudanganya kwamba umepewa milioni 20 na wakati umepewa tu 500,000?
Nilipenda nifanye hivyo. Nilipenda nifanye hivyo kwa sababu niliona kwanza watu wananizonga. Wakati mimi ndo niliyekubali kwamba nimekubali kauli yako tu.
Aha, kwa sababu ya makubaliano kwamba mtakuja kurudia nyie pia wimbo wewe na yeye.
Nimekubali. Tutakuja tena turudie.